Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mjadala, mjadala. Lete nondo, lete nondo mzee.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba na mimi nakushukuru kwanza wewe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyofanya kuwasaidia Watanzania, lakini pia nimshukuru Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kwa namna anavyofanya kuisaidia Zanzibar. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ufupi sana mimi nataka kujadili hoja iliyo mezani ya ofisi au hoja ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa, nianze kwa kusema maneno haya kwamba namshukuru sana Mungu kwamba ninafikiri kuna sababu zinazoifanya nchi yetu ibaki pale ilipo kwa muda mrefu. Sababu mojawapo ambayo nimefikiri sana ni kwamba nchi yetu inahitaji dira au inahitaji agenda ya taifa au maono ya taifa au mwelekeo wa taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, dunia ina mataifa kama 197 hivi, lakini kuna mataifa 193 yanayokubalika na Umoja wa Mataifa. Kwa neema ya Mungu mimi nimewahi kufika zaidi ya mataifa 143. Ni mataifa 50 tu ya duniani ambayo sijawahi kufika. Lakini mshangao ambao nimekuwa nao sana miaka mingi, mataifa yote yenye watu wa asili ya Afrika kwa maana ya ngozi yetu yana asili za kufanana, yana matatizo yanayofanana na yako nyuma kwa aina ya kufanana. Swala hili limenifanya nijiulize sana, kwa nini mataifa yenye asili ya watu wa Afrika, whether Latin America, whether Afro-Caribbean kwa maana ya Jamaica, Haiti na mengine, yana matatizo yanayofanana. Jambo moja nikagundua, Mheshimiwa Naibu Spika, mataifa haya hayana maono. Hayana maono ya muda mrefu yanayoifanya nchi iwe guided kiasi kwamba kila utawala unapoingia katika mamlaka ufate maono ya muda mrefu. Mheshimiwa Naibu Spika, simaanishi kwamba hakuna maono kabisa, lakini hebu nitoe mfano kidogo. United Arab Emirates wana mpango wa kuanzia mwaka 2050 mpaka 2117 kuhamishia makazi ya kwanza katika sayari ya Mars. Ni mpango wa taifa wa muda mrefu. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa kuwa nchi ya kwanza duniani katika nchi 10 zenye hifadhi ya chakula ya kutosha kufikia mwaka 2051. Lakini pia United Arab Emirates wana mpango wa taifa wa clean energy kuanzia 2020 mpaka 2030. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hakuna taifa duniani lililoendelea bila mpango wa muda mrefu. Tusipokuwa na mpango wa muda mrefu, tutakuwa na kasi yetu ya maendeleo haitaenda kama inavyotakiwa. Niliwaza kwamba inawezekana labda tunashindwa kupanga mpango wa muda mrefu kwa sababu labda katiba haituruhusu au sheria haituruhusu. Nikasoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kifungu cha 3 C. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 kifungu cha 3 C inasema hivi: kwa madhumuni ya utekelezaji wa madaraka yake bunge laweza C kujadili na kuidhinisha mpango wote wa muda mrefu au muda mfupi unaokusudiwa kutekelezwa katika Jamhuri ya Muungano na kutunga sheria ya kusimamia na utekelezaji wa mpango huo. Nikaona kumbe katiba yetu inaruhusu kwamba serikali inaweza kuleta mpango wa muda mrefu wa namna ambavyo Tanzania iwe miaka 50 ijayo, Tanzania iwe miaka 80 ijayo, ili kila utawala unaoingia madarakani ufate maono ya nchi ambayo nchi imejipangia. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hatari itatupata siku zijazo, kwamba ndio maana unasikia watu wanasema tunahitaji rais mwenye maono. Tunahitaji rais mwenye maono kwa sababu nchi haina maono. Tunahitaji nchi yenye maono ili kila rais anayeingia madarakani afate maono ya nchi tuliyoiweka. Ipo siku, Mheshimiwa Spika, kama tutaruhusu kila mtu anayeingia madarakani aongozwe na kichwa chake anavyowaza yeye, kuna siku tutapata rais wa ajabu, tutadondokea pua, hatutaamini macho yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, unakumbuka vizuri baada ya vita vya pili vya dunia nchi za Ulaya zilifilisika kabisa. Ukiangalia Wamarekani wakaanza mpango unaitwa Marshall Plan. Marshall Plan, kipindi kile rais wa Marekani alikuwa Truman. Wakaanza mpango wa kuzisaidia nchi 17 za Ulaya Magharibi zilizokuwa zimefilisika kabisa. Nchi hizo wakazipa almost dola bilioni 13 ambayo ni bilioni 115 kwa sasa hivi. Lakini Marekani akawaambia kila nchi izalishe mpango wake wa muda mrefu na dira yake. Kila nchi ikazalisha dira yake, mpango wake, na zikapewa hizo fedha. Hizo nchi zikatoka, haziko kama sisi tulivyo. Sisi mpango tulionao sasa hivi ni kufikia tu 2026. Lakini ni maombi yangu Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu tuipe dira, tuwe na mpango wa zaidi ya miaka 50 au miaka 60 au miaka 100 ya Tanzania ijayo, ili mitaala yote ya shule na ilani zote za uchaguzi na watoto wote waweze kuiona Tanzania kwenye 3D na waweze kujifunza na kuiona Tanzania ijayo. Vinginevyo tutapoteza muda mwingi sana kwa kuzunguka pale pale na kufanya mambo yale yale. Nikupe mfano Mheshimiwa Naibu Spika. Tumekuwa na rijimu iliyopita imefanya vizuri sana. Tumekuwa na rais wetu Mwalimu Nyerere, aliendelea kwa namna yake. Akaja Mwinyi, aliendelea kwa namna yake. Lakini alipoishia Nyerere, Mheshimiwa Mwinyi hajaendelea pale. Alipoishia Mwinyi, Mkapa hajaendelea pale. Alipoishia Mkapa, Kikwete hajaendelea pale. Alipoishia Kikwete, Magufuli hajaendelea pale. Tunakuwa kila rais anayeingia madarakani anaanza chake, na matokeo yake tutapata rais wa ajabu, tutaangukia pua hujawahi kuona. There is no country that can develop within a single regime. Nchi zote zinazoendelea ni mwendelezo wa regime ya kwanza, regime ya pili, regime ya tatu. Na ili regime ibaki kwenye guidance, lazima yawepo maono ya taifa. Rais anayeingia madarakani ayatumikie maono ya taifa, sisi wananchi tuliona kama maono ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tu define kitu gani sisi tunakiita maendeleo. Tunachokiita maendeleo sisi sio lazima kiitwe maendeleo Marekani. Kwa mfano, tunaweza kuwa na namna yetu ya kusema kwetu sisi maendeleo
Mheshimiwa Gwajima, sekunde 3 malizia.
kwetu sisi maendeleo kila mji, kila mtu awe na maji safi. Kwetu sisi maendeleo tuwe na hospitali. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninaomba kusema ni muhimu sana nchi yetu iwe na dira ya taifa na maendeleo ya taifa, ili kila rais anayeingia madarakani awe mzuri, awe wa namna gani, asimamie maono ya nchi tuliyoiweka, wala sio maono yake mwenyewe. Asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Sasa Mheshimiwa Sillo, jiandae Dastan Kitandula.
Naomba kushauri Mheshimiwa Spika, kama alivyozungumza mbunge wa Arusha Mheshimiwa Gambo kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei. Mheshimiwa Spika, hili ningeomba kutoa ushauri wangu kwenye serikali kwamba ukiangalia leo bei ya mafuta tunanunua mpaka 3,000 huko kijijini. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba serikali ichukue swala hili kama swala la dharura. Tuone namna hata kama ni kupitisha bajeti ya dharura. Mheshimiwa Spika, serikali yetu kwa sasa inakopesheka. Tumefanya hivyo mara nyingi. Ilishuka bei ya korosho, serikali tukakaa hapa tukaipitishia hela tukaenda kurescue swala la korosho. Sasa kuna mfumuko wa bei ya mafuta Mheshimiwa Spika. Najua kuna pesa ambazo tuliweka kwa ajili ya miradi ya maji, tuliweka kwa ajili ya miradi ya barabara. Tunaweza tukaona namna kama ni kiasi gani kimebaki tukaziondoa, hata tukaenda kukopa ili tufidie. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mafuta shilingi 3,000 Na tunakoelekea atapanda mpaka 3200. Serikali isikae kimya. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu wake. Sasa hili ndiona kama swala la dharura, Mheshimiwa Spika, ili kama kuna uwezekano walete ajenda yote ya dharura hapa tuweze kutafuta pesa yote tuweze kushusha bei ya mfumuko wa bei hasa kwenye mafuta. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka kuzungumza swala la TARURA. Mheshimiwa Spika, TARURA ndo kila mbunge anaitegemea hapa. Ukienda ofisi ya TARURA hapa makao makuu utapishana na wabunge 10 20 kwa siku. Lakini Mheshimiwa Spika, kumekuwa na shida sana kwenye TARURA. Ukisikiliza waziri alienda pale wakasema wanaunda tume, hamna mwelekeo. Leo Mheshimiwa Spika, sisi tunakuwa wabunge wengine wawili kwenye halmashauri moja. Wameondoa meneja wa kila halmashauri, wameweka meneja wa wilaya. Lakini unamuondoa yule uliyemshusha unambakisha pale pale na cheo ni kimoja. Na wote walikuwa ni mameneja. Kazi haziendi wilayani huko mheshimiwa. Na ukiangalia TARURA hii, TARURA ndio tegemeo letu kila mtu hapa ndani. Tunatoa pesa nyingi na leo rais kawaongeza zaidi ya bilioni 900. Lakini pesa walikuwa nazo hata kipindi mwaka wa kwanza wamebaki na bilioni 72, mwaka wa pili bilioni 100, mwaka wa tatu bilioni 130. Hizi ni ripoti za CAG Mheshimiwa Spika. Kwa nini sasa tusione namna ya kuiboresha TARURA ikakaa vizuri ili hizi pesa zisibaki kama bakaa, zitumike? Kwa sababu ukioji humu kila mtu ana mabarabara mabovu Mheshimiwa Spika, lakini pesa zinabaki na bado tumeendelea kuwaongeza. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu wa mwisho, ninaomba sana Mheshimiwa Shabibu alizungumza juzi hapa swala la mafuta kuagiza kwenye bulk procurement. Hili swala Mheshimiwa Spika, hata kama tungeongeza hela bado mafuta hayawezi kushuka. Biashara huria ndo mwarobaini wa hili swala. Aruhusiwe kila mtu akaleta mafuta. Kazi yetu serikali tukusanye kodi, kazi yetu serikali tuwe na ipime TBS mafuta ni mazuri. Mafuta yako mengi sana mheshimiwa, huko ya njia za panya ya nini, tungeshusha bei za mafuta. Sisi hatuna sababu ya kwanza kusimamia mafuta ya Waarabu kule. Sisi tunachotaka ni mafuta yashuke bei. Tukiruhusu kila mtu alete mafuta, watu wataungana na mitaji, wataleta mafuta ya wanavyojua wenyewe. Sisi tutakusanya kodi na tutasimamia swala la viwango, mafuta yatashuka bei. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Rashid Abdallah Shangazi, atafuatiwa na Mheshimiwa Profesa.